Mambo vipi? Majina naitwa Pastori Joseph. Leo tutaenda kujifunza namna gani ya kuweza kuinstall wallet yako tayari kwa ajili ya kuhifadhi hizo coin zako ambazo utakuwa umeprefer kuzinunua na kuzihold. Kwa hiyo cha kwanza kabisa utaingia kwenye store. Kama ni Android utaingia kwenye Play Store, na kama ni Apple basi utaingia kwenye Apple Store. Kwa ukiingia hapo utaidownload kama application zingine, unasubiria mpaka imalize. Ikishamaliza utaiona imetokea kwenye home screen yako. Kwa hiyo utaifungua kwa mara ya kwanza. Ukishafungua mara ya kwanza utaona screen kama hii, itakwambia create a new wallet au I already have a wallet. Maana kama una wallet, labda ushakuwa na wallet kwenye simu nyingine, labda unataka kubadilisha, kuna key utakuwa nazo, utabonyeza hapa I have wallet, alafu utasema multicoin. Hii ni kwa ajili ya kuhifadhi coin tofauti tofauti. Kwa hiyo utapaste hapa yale maneno ambayo utakuwa umeyakopi kwenye simu ambayo ulikuwa nayo mwanzoni, alafu wallet yako itafunguka, utaona coin zako. Lakini kwa vile tuna seti kwa mara ya kwanza, utasema create a new wallet. Itakuuliza hapa, unatakiwa ujibu kwamba I understand that if I lose my recovery words I will not be able to access my wallet. Kwa hiyo inakupa caution kabisa kwamba ukipoteza haya maneno basi hutaweza kurecover hiyo wallet yako. Kwa hiyo wallet yako ni kama ufunguo wako kwenye wallet yako. Kwa hiyo uta accept, utabonyeza continue. Yatatokea maneno 12. Haya maneno 12 haupaswi kumuonyesha mtu yeyote. Sawa. Na haya maneno 12 yako katika order 1 mpaka 12. Kwa hapo cha kufanya inabidi unoti pembeni kwenye karatasi yalivyo kuanzia la kwanza mpaka la 12. Au kama una simu yako unaweza ukakopi ukapaste somewhere kwenye text message, afu kama multitask kama nitavyofanya hapa ili niweze kuyaingiza maneno, kwa sababu next hii application itauliza niingize haya maneno kama yalivyo. Kwa hiyo nitabonyeza, nitakopi kwanza. Nitakopi, alafu baada ya kukopi nitabonyeza continue. Sawa, itatokea simu ambayo haya maandishi yale maneno ambayo niliona mara ya kwanza yatatokea pa randomly. Kwa hiyo inabidi mimi niingize kwa order niliyopewa mwanzoni. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya mimi kwa vile nina smartphone, naweza nikaja kwenye notepad hapa nikayapaste haya maneno. Baada ya kupaste maneno, najua kabisa neno la kwanza ni disagree, la pili ni cave sound. Kwa unasema disagree cave sound. Kwa hiyo ni disagree, unatafuta disagree, unatafuta cave, alafu unatafuta sound. Tunaendelea. Neno la nne ni nini? Tent smart appear. Tent smart appear. Tunaendelea. Become banker piano. Become banker piano. Tunaendelea. Fitness hurdle loan. Fitness hurdle loan. Baada ya kumaliza hivyo, hii button itakuwa active ya continue. Kwa hiyo utabonyeza continue. Baada ya hapo tayari nakwambia hapa inakwambia your wallet was successfully created. Kwa hiyo unasema okay. Kwa hiyo baada ya hapo itakuuliza kama unataka notification, hiyo ni kitu cha kawaida tu, utaallow. Kwa baada ya hapo tayari unakuwa umekuwa successful logged in kwenye wallet yako. Haya maneno hayapaswi kupewa mtu yoyote. Haya maneno ni kama vile password kwenye credit card yako au kama kwenye kadi yako ya benki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uyafiche somewhere safe, kwa sababu hata simu kuja kuipoteza, kama yale maneno unayo, ukija kuingia kwenye simu nyingine kudownload application, utaingiza yale maneno, basi hii application ita retrieve ile wallet yako, na it's very safe kwa sababu hizi ni decentralized wallet, kiasi kwamba ownership inakuwa kwako. Hawa developer wa hii app hawahusiki, hata kama ukipoteza hizi key zako hawawezi kukusaidia kuzirecover. Ndio maana ni decentralized app, inakusaidia wewe kuretrieve data zako kwenye blockchain fulani husika.
Kwa hiyo yenyewe hii ni kama bridge tu, lakini wao hawahusiki na hizi coin. Hizi coin wanachukua tu, wana retrieve data kwenye hiyo address ya wallet yako, lakini hawahusiki na kufanya chochote kile zaidi ya kumaintain tu hii application. Kwa kama unavyoona hapo, utakuwa unaona token baadhi, utaona kuna hiyo Bitcoin hapo, utaona kuna Ethereum, utaona kuna BNB, utaona kuna Binance Smart Chain na value zake zinaonekana hapo, na percentage kwa siku zimepanda kiasi gani zinaonekana hapo. Lakini umeona hapo ni T shillings, lakini ukija kwenye setting hapa unaweza ukabadilisha kwenye preference, unaweza ukabadilisha kama uprefer T shillings unaweza ukaweka US dollar. Kwa ukiweka US dollar, basi hizi coin zako zote zitabadilika kwenye terms za US dollar. Kama tunavyoona hapo zote zimebadilika kwenye US dollar. Kingine, sio coin zote zitaappear hapa. Nimeshasema mwanzoni kuna coin nyingi sana, kuna coin karibia 10,000 kwenye market. Kwa hiyo ziko nyingi. Kwa ukitaka kuongeza coin nyingine hapa, pengine labda coin unataka kununua haipo kwenye listi, ni rahisi tu. Unabofya hapa juu kwenye hivi vidude vitatu kulia hapa. Ukishabonyeza hapo itatokea listi ya coin nyingi tu. Sawa. Kwa hiyo utachagua coin gani ambayo unataka labda kuinunua, pengine ili uienable itokee kwenye wallet yako. Kwa mfano hapa unaweza ukasema Polkadot. Kwa ukikliki enable hapa, afu ukisema done, basi Polkadot itatokea hapo. Unaona current price yake ni dola 38. Kwa ukikliki utaona hapo. Na kama ungekuwa unazo kadhaa basi zingeonekana hapo. Kwa hii ndio namna ambayo wallet yako itakusaidia kutunza coin ambazo unazimiliki. Let's say kuna coin ambazo haziko kwenye hii list hapa. Hii hapa nikibofya hapa. Let's say kama coin unaoitafuta haipo hapa, labda ni mpya. Utakachofanya ukiscroll hii list mwishoni kabisa utaona kuna add custom token. Kwa ukiklik hapo utaona hii form. Hii form itakusaidia ku add token. Sasa hiyo token inaweza kawa ni ya network ya Ethereum, Binance Smart Chain, Tron, Ethereum Classic, VeChain na zinginezo. Sawa. Kwa hiyo utaangalia hiyo coin yako itakuwa kwenye network ya aina gani. Kwa mfano market cap. Ukiingia hapa kwenye coin market cap, ukisearch labda coin, let's say coin ya game labda kama LPS Battle. Kwa mfano hii hapa ni coin ya game, nafikiri haina muda mrefu. Ukiscroll hapa chini utaona kuna hii contract. Kuna contract hapa imeandikwa BEP20. BEP20 maana yake ni Binance Smart Chain kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo nita copy hiyo address. Nikisha copy hiyo address narudi kwenye wallet yangu. Nachagua network. Siona kuna neno network hapo. Nalichagua. Nikishachagua nachagua Binance Smart Chain. Maana yake hiyo coin kwenye hii network. Kwa hiyo una paste ile address. Ukipaste ile address automatic itajaza kila kitu kuhusiana na hiyo coin. Kwa hiyo ukibonyeza save, automatic ile coin inajiadd kwenye wallet yako. Kwa hiyo tunavyoona hapa hii coin kwa sasa ni dola 0.4, lakini imepanda kwa asilimia 1.5 in 24 hours. Kwa hiyo ndio namna pekee ya kuadd coin ambayo haipo kwenye list hapa. Kwa hiyo kama tunavyoona hii LPS Battle imetokea kwenye list ya wallet yako. Kwa hii ndio namna ya ku download wallet na kuienable kwenye wallet yako. So far so good. Hapo unaweza kuwa na coin yoyote ukaimiliki na ikawa pia kwenye Trust Wallet yako. So next time nitafundisha namna gani ambapo unaweza ukanunua hizo coin na ukaziweka kwenye hii wallet, zikapia kwenye wallet na zikaonyesha value hapo juu. Asante, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa sababu nitakuwa na update video nyingi kuhusiana na hizi information za blockchain na cryptocurrency. Asante sana.